Labda gharama ambazo zimeelekezwa kwenye kesi kwa maana mlizotumika kugharamia ambazo mnapaswa kulipwa ni kama kiasi gani?
Hatujazi establish exactly, lakini kwa haraka haraka zipungui kama milioni 70 mpaka milioni 100. Yes, kwa sababu mnadhani kesi ni gharama. Kesi ni gharama kubwa sana, kwa sababu unavyoengage wakili unabidi umlipe, na mimi sikuwa peke yangu kwenye kesi, nimekuwa nikisindikizwa na mawakili kama sita, kwa maana kwamba Mama Fatuma Karume naye alikuwa na wakili wake, Mzee Katundu alikuwa na wakili wake, Yanga tulikuwa na wakili wake, mimi mwenyewe lazima nilipwe, umeona. Kwa hiyo na gharama za kuja kila siku mahakamani na filing fee zote tutaweza kuzicompute, tutaweza kuzitetea, kwa sababu kila unavyosema gharama lazima uweze kuzithibitisha. Kwa hiyo ukiweza kuzithibitisha, basi mahakama inakuwa wadi. Kwa hiyo zozote ambazo tutaweza kujustify baada ya reconciliation tutazileta Kisutu, basi tutawafuata watu waturudishie gharama zetu za usumbufu.
Gharama hizi anapaswa kulipa labda ndani ya muda gani, na ikitokea ameshindwa kulipa hatua gani zitachukuliwa?
Hiyo sana itaamuliwa na mahakama, lakini wakishaweza kuestablish kwamba lazima alipe kiasi fulani, basi lazima atakilipa ndani ya muda ambao ni reasonable, sio pungua siku 60. Akishindwa kulipa, basi sisi kama klabu ya Yanga tutaenda kukamata mali alizonazo ili kusudi kuweza kufidia gharama zetu. Na ikigundulika hana mali ya kukamata ambayo inaweza kucompensate gharama ambazo tutakuwa tumepewa na mahakama, basi tutamuomba awe mfungwa, anaitwa civil prisoner, mpaka pale atakapoweza kutulipa madeni yetu.
Shukuru sana.
Asanteni sana.
Asante.